Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa basi hakikisha unabonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Anyway, bila kupoteza wakati nimeweza kupata update kali from 254 Kenya, na update hii inamuhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch. So kama mkao wa kula kufahamu what is going on. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch huyu sasa hivi wanamuitaga pasta, au mashabiki wa Zari wanamuitaga pasta. Sasa sijajua ni kwa nini, lakini imani ni kwa jinsi ambavyo anakuwa anatoa mafumbo, maneno fulani hivi ambayo ni naweza kusema labda ni kodi fulani hivi ambazo hakuna mtu ambaye anaweza kuzifungua kiurahisi, lakini tunapita nazo, lakini pia tunajitahidi kuweza kudadavua kwa namna moja ama nyingine. Ngoja niende kwenye update moja kwa moja. Aliandika hivi kwa Kiingereza, aliandika, "The best sleep be when you didn't even know you was asleep." Akacheka. "You just wake up like," akashangaa. Kwa hiyo hapa anamaanisha kwamba yani usingizi mzuri, au sio, ni pale ambapo ulikuwa haujui kwamba unalala, lakini unaamka na kushangaa kwamba ulikuwa umelala. Sasa kikawaida imefika saa 4 usiku, umelala zako usiku, lakini umelala pasipo hata kuchomeka neti, mbu anakuzongazonga mpaka unakuja kushtuka kwamba nilipitiwa na usingizi. Hii inaashiria Tanasha kwamba Diamond amelala, hajajua kwamba amelala, yani hajafahamu kwamba yuko usingizini kutokana na vitu ambavyo anapewa na Zari, au labda kwa yeye anavyoamua kuelekea kule kwa Zari. Ni kama mtu aliyeko usingizini na afahamu kabisa kwamba yuko usingizini. Unaona? Na kuna ule useme wa Kiswahili unasema kwamba aliyelala usimwamshe utalala wewe, au sio? Yani aliyelala siku zote usimwamshe. Kwa hiyo kitendo cha yeye mwenyewe kusema kwamba aliyelala usimwamshe, anamaanisha kabisa kwamba kitu ambacho kinafanyika sasa hivi Diamond kutomjali Tanasha, kwenda Marekani kununua cheni, pia tunaona juzi pia aliweza kununua cheni nyingine mpya. Hii inaashiria kabisa kwamba ye anamfananisha na mtu ambaye yuko usingizini na hajajua kwamba amesinzia. Yani ni yule mtu ambaye hajajua kwamba alikuwa usingizini, lakini wakati sasa anakuja kuamka ni wakati ambao anashangaa kwamba he, imekuwaje? Unaona? Anaamka anatoa macho, yani hapa kuna emoji fulani hivi anatoa macho kweli kweli, yani anashangaa, he, nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Ni pale ambapo Diamond sasa ameshafanya mambo yote, kuja kuamka anakuja kugundua kabisa kwamba alichokuwa nakifanya kilikuwa sio sahihi. Yani alichokuwa nakifanya ni kama yule mtu amekuwa usingizini, hajitambui. Na mtu anaweza kupitia na usingizi kwenye daladala au popote pale, au unaweza kuwa umechoka zako, umefika zako nyumbani, umekaa kwenye kochi ukapitia na usingizi, lakini baada ya kuja kushtuka kwamba he, kumbe nimepitia na usingizi, ni kutokana na mwili kwamba umechoka, na unakuja kushtuka, hii sio sehemu ambayo ni sahihi kwa mimi kulala au kupitia na usingizi. Ndio hapo Tanasha anamaanisha kabisa kwamba sehemu ambayo sasa hivi Diamond amepitia na usingizi sio sehemu sahihi ambayo alitakiwa awe amepitiwa na usingizi, bali ni sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba Diamond kitendo cha yeye kuelekea kule South Africa kufanya hivi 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 na kuonyesha anamjali sana Tiffah na vitu kama hivyo, anaonyeshwa, yani inaonekana ni kwamba Diamond hajitambui anachokifanya, na pale atakapokuja kujitambua inakuwa ni too late, kwa sababu kwa the way ambavyo maisha yanaendelea ni kwamba yule ambaye unamuona ni mnyonge leo, basi baadaye anakuwa ni strong, na ambaye alikuwa strong leo baadaye anakuja kuwa ni weak. Maanake weak maanake ni udhaifu. Kwa Diamond baadaye ataonekana ni dhaifu. Kwa segment moja tu ni kwamba Mwanae Naseeb Junior ndiye atakayemfanya babake kuwa weak. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Diamond akiwa mdogo, babake mzazi alikuwa hamjali, alikuwa na pesa, alikuwa na kila kitu, alikuwa na mali na vitu vingi sana. Lakini kwa maelezo yake anasema kwamba mzee alikuwa hamjali na mzee alikuwa hadi anamfukuza.
nyumbani kwake, ondoka. Na mama yake yeye Diamond pamoja na mama yake walifukuzwa na baba yao, lakini ole Nola kuwafukuza, lakini walirudi, walirejea, lakini walikuwa wanafanyiwa vitu vibaya sana kiasi kwamba walikuwa wanashindwa hata kupata chakula. Lakini sasa hivi ni kwamba Mama Dangote ndiye anayetamba kwa Mzee Abdul, na alisema kabisa kwamba fanya yote lakini utamkosa mtoto kwa vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba Naseeb Junior ni kwamba baadaye ndiye atakayemfanya babake kuwa weak, kwa sababu kwa vitu anavyomfanyia leo mama yake ni kwamba ikifika baadaye itakuja kumfanya Diamond kuwa dhaifu, kwa sababu atasema nini wakati alikuwa anafanya vitu hivi na mama yake alikuwa anaona. Ndio kitu ambacho anazungumza Tanasha Donna Oketch kwamba the best sleep be when you didn't even know you were asleep, kwamba usingizi mzuri ni pale ambapo haufahamu na wala hutambui kwamba umesinzia. Unaona? Lakini unakuja kushtuka na kutoa macho na kushangaa kwamba mbona nilikuwa sehemu ambayo sio sahihi. Unaona? Kwa hiyo kwa ujumbe familia nzima ya WCB ni kwamba imeonekana kumpa sana airtime Zari na pasipo kumpa nafasi Tanasha na kuweza kumpa heshima yake. Hata kwenye birthday ya Tanasha walikaa kimya, lakini pia tunasubiria kuona birthday ya Naseeb Junior kuona inakuwaje, kwa sababu tunaona Diamond ameweza kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto na kuweza kuandika maneno fulani hivi ikiashiria kabisa kwamba still anamkubali sana mwanae. Lakini sasa inaonekana kabisa kwamba Simba ameshaanza kushtuka kwamba huu ujumbe huu unanihusu mimi. Ndio maana akashindwa kuelekea kule South Africa, na aliona mbali kwamba kuna birthday ya Dylan, kuna birthday ya Tiffah, lakini aliweza kuwa airtime. Sasa kama Diamond anashindwa, anajigawa vipi na atawezaje kujigawa kwenda kwa Zari, kwenda kwa Tanasha, kwenda kwa Hamisa, wote ni baby mama wake. Lakini kwa mtu ambaye nishakwambia kabisa kwamba anatakiwa apewe kipaumbele ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mwanae ni mdogo sana. So kwa jinsi ambavyo Tanasha aliweza kutupa ujumbe kwenye ujumbe unaofuatia kwamba I'm sorry to move and not tell nobody where I live, kwamba yeye yuko tayari kuondoka na hata kuja kumwambia mtu yoyote ni wapi ambapo ataondoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ipo siku Tanasha ataachana kabisa na Diamond. Maana yake atabadilisha kila kitu na kubadilisha ukurasa mpya na kuwa mtu mwingine pasipo kumwambia Diamond. Kwa hiyo Diamond sasa hivi anajiona yuko usingizini, lakini siku akiamka basi atakuta kila kitu kiko sawa. Dondosha maoni yako katika channel ya KDP, usahau kusubscribe, share, like and comment.